Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amezungumza mambo mazito juu ya namna ya kukabiliana na watu wa Magharibi kutokana na vikwazo ambavyo kwa upande wake anadai kwamba ni tishio kwa uhuru wa Urusi na kuegemea kupitia kiasi kwa teknolojia zinazotengenezwa na nchi za kigeni na mapato ya mafuta na gesi kunaweza kuleta hatari kwa nchi, Rais Putin amesema. Rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kwamba sasa taifa la Urusi litakuwa likizalisha kwa kiasi kikubwa vitu vingi ndani ya taifa hilo kuliko kutegemea mataifa ya nje kama Marekani na mataifa magharibi ambayo kwa kiasi kikubwa yameona vikwazo ni njia muhimu kwa Warusi. Katika mahojiano na mwandishi wa habari Pavel Zarubin iliyotolewa mnamo siku ya jana Jumapili, Putin alitetea juhudi za miongo kadhaa za Urusi kubinafsisha utengenezaji wa magari, akisema ni muhimu kwa kulinda uhuru wa uchumi na kisiasa wa taifa hilo. Rais huyu wa Urusi ambaye anasema hana hofu juu ya vikwazo vya watu wa Magharibi, sasa anasema ni wakati wa Urusi kujipanga zaidi na zaidi. Rais huyu wa Urusi anasema kwamba Urusi ilishajipanga kwa muda mrefu na ilitambua vema kwamba kutakuwa na vikwazo vya watu wa Magharibi, lakini pia lazima Urusi itapambana na vita vya kiuchumi ukiachana na vita vya nchini Ukraine. Mataifa Magharibi tangu mwaka 2022, tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, yalianzisha vita vya maneno, vita vya kiuchumi, lakini wakipeleka silaha Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya majeshi ya Rais Vladimir Putin. Rais Putin alikumbuka miaka ya 1990 ambapo wafanyakazi wenzake wengi wa serikali walitaka kuachana na juhudi za kuendeleza sekta ya magari na badala yake kutegemea magari yanayotengenezwa na wageni, mtazamo ambao aliupinga na sasa anazidi kupinga hoja kama hizo na anataka vitu vingi vitengenezwe katika taifa hilo. Anasema Rais Putin, lazima tuzungumze kuhusu uhuru wa kiteknolojia. Ikiwa tutanunua kila kitu kwa mafuta na gesi, mapato yetu ya sasa kwa watu wa Magharibi ambao wanajaribu kututenga na mafuta na gesi yetu, basi Urusi itapoteza uwezo wake wa ushindani na kwa hiyo uhuru wake utakuwa umepotea pia, anasema Rais Putin. Kulingana na Rais Putin, juhudi za kuboresha tasnia ya magari ya ndani zilianza kwa ushirikiano na washirika wa Magharibi ambao walipewa leseni ya kujenga mitambo ya kukusanyika nchini Urusi kuanzia mwanzoni wa mwaka 2010. Mamlaka iliimarisha taratibu, mahitaji na ubinafsishaji, ikitaka watengenezaji wa magari watengeneze vipengele vingi zaidi ndani ya nchi hiyo. Hii ilikuwa kazi kubwa. Kimsingi tulikuwa tukiunda magari yetu, Putin alisema, akiongeza kuwa juhudi hizo zilizaa matunda baada ya kuongezeka kwa mzozo wa mwaka 2022 ambao ulishuhudia kuhama kwa makampuni ya Magharibi kutoka Urusi, huku waungaji mkono wa Kiev wakianzisha vikwazo dhidi ya Moscow. Rais Putin pia amesema kwamba licha ya mataifa Magharibi kuweka vikwazo dhidi yetu, lakini baadhi ya makampuni yanataka kurudi katika Urusi kwa ajili ya kuendelea kuwekeza katika taifa letu, anasema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, Rais Putin anasema kwamba licha ya kuwekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi, lakini bado uchumi wa Urusi umezidi kuimarika, na anasema kwamba ni mataifa Magharibi ambayo hali ya uchumi katika mataifa hayo inazidi kuwa mbaya kila kukicha, huku wakitazama Urusi ambayo inasonga mbele. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.